Niko na mchungaji wa Simba Sports Club. Moja ya habari kubwa mjini kwa sasa ni kumuhusu Yusuf Kagoma. Mchungaji, heshima yako.
Salama salama, Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda eh?
Majeshi yanapiga yanaua kabisa.
Majeshi yanapiga. Kuna utani mzee.
Mungu ni mwaminifu sana. Tumefurahi kuiona siku hii ya leo.
Tuanzie hapa mchungaji. Moja ya habari kubwa sana mjini kwa sasa ni kuhusiana na Yusuf Kagoma. Inadaiwa kumbe alikwisha kusaini katika klabu ya Young Africans mkataba wa awali kabisa, lakini Simba Sports Club mnasema kwamba ni mchezaji wenu halali. Nataka tuanzie hapo mchungaji. Kwanza umepokeaje taarifa na press conference ya Young Africans?
Kuhusu swala la Kagoma lina sarakasi nyingi. Mara wanaonekana kwamba Yanga walimuuzia Singida. Mwisho wa siku tena anakuja kuonekana tena amekuja kusaini Simba. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba na uhalali na yule mchezaji. Ila Yanga tu wanaamua kuwavuruga Simba. Yanga wanaivuruga Simba si kwa sababu ya Kagoma tu. Hata kwa Wesu Yanga walishiriki. Hata kwa Kijiri. Sio huyo tu. Yanga wameshiriki sehemu nyingi sana kuivuruga Simba. Hata kuwafuata Simba KMC kule. Yanga mwaka huu wameamua kuwavuruga Simba. Ila bahati mbaya bahati nzuri Simba wako stable. Ndio ile neno linaloitwa ubaya ubwela. Mimi swala Kagoma mimi najua wanapiga kelele tu ili wawatoe kwenye njia. Wanajua Simba ana mchezo kesho kutwa. Sasa wafanyeje? Waanze kuwatoa kwenye njia. Sisi hatuwezi kutoka sababu ni wazoefu. Kwa hiyo swala la Kagoma la kusema kwamba Yanga wana uhalali wewe mchezaji, Yanga hawana uhalali naye. Mwenye uhalali ni Simba Sports Club. Kwanza Simba ana uzoefu wa uhamisho wa wachezaji. Hajawahi kufanya uhamisho wa blanda hata siku moja. Ila Yanga wameamua kufanya uhamisho wa blanda. Tuliona kwa Morrison wakimtumia wakili wao huyu huyu wakafeli. Tunaona Yanga wanavyodaiwa na FIFA. Unaona bwana, wakimtumia wakili wao huyu huyu wanafeli. Sio umeelewa? Kwa hiyo hata ile hatushangai. Wamelifekea bango kwa sababu Yanga sasa hivi wanatapatapa, hawajui pa kushika. Wamegundua kitu hiki kimoja kwamba Simba sasa hivi iko stable, Simba sasa hivi iko pamoja, Simba wanaongea lugha moja, Simba ina nia kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Sasa hiyo kitu Yanga inawauma sana. Kingine ambacho kinasumbua Yanga Afrika, kwa nini Simba apate ushindi mara mbili mfululizo wa magoli mengi ndani ya KMC? Hiyo kitu inaumiza sana Yanga, hujajua tu. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wanatafuta jinsi ya kutuvuruga. Hatutavurugika mwaka huu.
Mchungaji, pamoja na mikataba ambayo imeonyeshwa ambayo ameingia Yusuf Kagoma, lakini pia Young Africans walivyosaini na hela zimelipwa takriban milioni 30, bado nasema kwamba mnavurugwa Simba Sports Club.
Kwa nini nakwambia wanavurugwa? Kwanza Yanga wamemsajili Kagoma wakati wamefungiwa kusajili. Yaani Yanga walikuwa tayari wamefungiwa kusajili. Je, Kagoma wamemsajili saa ngapi? Kwa maana yake ni kwamba hivi, Yanga ndio hilo ninalokuambia. Yanga wanaamua tu wao kutuvuruga. Ukiangalia milongo mingi hata kusema wadisie ni kwamba Yanga Afrika hawana uhalali wa Kagoma. Na ndio maana waliamua kuachana naye. Ila hapa dakika za mwisho wakasema hapana, ngoja tuwavuruge Simba kwa njia hii. Lakini uhalali halisi ambao Simba tunaujua ni kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Huyu Simon amekuwa kutuaminisha sisi kuhusu Morrison kwamba ni mchezaji halali wa Yanga, na mwisho siku kesi ikamshinda. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na Kagoma. Tunajua uwezo wa wakili wao ni mdogo yule. Haja kushindwa kwa Morrison tu. Amekushinda kwenye kesi nyingi sana za Yanga Afrika. Kwa hiyo hili mimi sishangai. Ndio maana swala hili silichukua muhimu. Kwa sababu najua napoteza muda kwa kitu ambacho nakijua kwamba ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
Pamoja na mikataba ambayo imeonyeshwa, huna wasiwasi.
Sina wasiwasi kwa sababu najua kwamba huyu wakili wao ni mtu siku zote wa kushindwa. Na hili wanayozungumza wakili wao kwamba huyu mchezaji halali wa Yanga Afrika. Yanga Afrika alikuwa vipi na huyu mchezaji wakati tayari kwa amefungiwa na FIFA kusajili? Sasa kamsajili saa ngapi huyu Kagoma? Pili, inaonekana mchezaji Yanga walimuuza kumpeleka Singida. Sasa Yanga akilalamika tena ndio tunashangaa.
Young Africans alimnunua kutoka Singida.
Yaani Yanga alimuuza kwenda Singida.
Yanga sio alimnunua.
Yanga ndio alimnunua kumpeleka Singida. Yaani Yanga ndiye aliyemnunua mchezaji kutoka wapi? Singida. Sasa atamnunuaje kipindi ambacho yeye amefungiwa? Ndio picha hapo anzia hapo. Kwa maana yake tunajua kwamba Yanga wana magumashi ya mambo mengi. Mimi Simon simuamini kabisa. Kama kipindi cha Morrison mpaka watu wakalala TFF wana Yanga wakaaminishwa kwamba ni mchezaji wao halali na mwisho wa siku akashindwa, mtamwamini kwa lipi? Kwa hiyo swala hili tuliruke, sioni kwamba lina muhimu tena. Swala la msingi na gumzo Afrika na duniani Ni swala la Mohamed Do ambaye ni rais wa Simba Sports Club. Kitendo cha Mo ndio haya tulikuwa tunazungumza hivi, mpira wa Tanzania bila Mo usingefikia hapa. Watu walikuwa wanakataa. Leo jarida ile kutoka Marekani New York, face to face ile ya Afrika, ninakwambia yeye ndio kakuza mpira wa Afrika, sio Tanzania, Afrika. Kwa ndio maana Simba ni timu ya 7 kwa ubora Afrika. Yote haya yamesababishwa na nani? Na Mohamed Mo. Kwa hiyo Mo inabidi apewe heshima yake, si Tanzania tu, hata Afrika nzima. Majarida yanamthibitisha. Sasa wewe unatoka Tanzania unamkataa Mo, utaonekana mtu wa ajabu. Yaani Mo anaonekana hivi, bila mpira wa Tanzania kufika hapa, Mo kashiriki kwa 100% mpira ulipofikia hapa. Haya Yanga Afrika wanaonekana wanatamba kwa sababu mwanzilishi ni Mohamed Mo, kwamba mpira huu wa biashara na Afrika imeiga, sio sisi. Wao wa jarida kwa utafiti wao ndio wametoa matokeo. Ndio habari ya mjini kwa mida hii, sio swala la Kagoma.
Nataka nikurudishe kidogo mchungaji hapa. Kamati ya hadhi na wachezaji TFF iliwaandikia Simba Sports Club na waliambiwa kwamba wasimtumie Kagoma, lakini mmeendelea kumtumia kama alivyosema Simon Patrick. Hii inaleta ukakasi kidogo, kama kamati imewazuia kumtumia, lakini Simba bado mnamtumia.
Hizo habari sio kweli. Kwa sababu gani? Huwezi kucheza Simba bila kuwa na leseni ya TFF. TFF ndio anakupa leseni na go ahead kama mchezaji yuko huru kwa ajili ya kucheza klabu yako. Yeye ndiye anatoa go ahead. Huwezi ukacheza ligi bila TFF kukupitisha. Hey, lazima uwe na leseni. Kama unavyoona CAF kwamba huwezi ukacheza mashindano yao bila kuwa na leseni ya CAF. Na TFF ndio hivyo hivyo. Ndio maana leo ukifungiwa na FIFA, TFF hapa chini naona wana comment kwamba wewe tayari na sisi tumekufungia. Sio mpaka hapo. Wakikuruhusu FIFA, TFF hapa chini wanasema tumekuruhusu. Ndio maana leo nakwambiaje, kitendo cha Kagoma TFF kutoa leseni walijiridhisha. Hawezi kutoa leseni ya mchezaji kucheza Simba kama ana makando makando. TFF ndio maana kwa Lawi, swala Lawi, Simba walishindwa kumtumia bado walikuwa na TFF walishindwa kubariki kwa Lawi kucheza Simba. Maana bado walikuwa bado hawajamalizana na Simba. Kwa swala la Kagoma ndio maana sasa hatuna shaka. TFF wao hawezi kufanya mambo ya kulipuka. TFF wana watu special wa kuangalia, je, mchezaji kama huyu tukimuidhinisha, je, kilabu na kilabu wamekubaliana? Je, wameafikiana? Ndio maana baadaye anakuambia hivi, nendeni nje ya ulingo mkubaliane, alafu ndio mje hapa. Kwa hiyo huyu mpaka anacheza Simba tayari TFF walikuwa na baraka naye. Kwa hiyo ndio maana karudi nyuma akamwambia hivi, Yanga wanaamua kuwavuruga Simba tu. Na wanavuruga kwa wana Simba ambao hawajielewi. Kwa sababu tunajielewa, tunajua hamna kitu mle.
Ndio maana msemaji akachanondoa kwenda Libya, aliwahakikishia wana Simba wote kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba.
Ya. Halali wa Simba. Kwa hiyo hao wanajitekenya wanacheka wenyewe. Kwanza angalia mambo wanafanya kitoto. Wameshika mikataba wanacheza ndani. Yaani vitu vya ajabu kabisa. Yaani Yanga Afrika waonekane kwamba ni timu, yaani wale viongozi wakina Ally Kamwe, yaani waonekane kwamba wanaongoza klabu kubwa Afrika. Mambo gani ya ajabu yao? Mtu kashikilia mkataba anacheza nao hivi. Angalia kasaini hapa. Hii ni nini? Ni mambo ya ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo Yanga Afrika inabidi wajifunze kwa Simba. Simba wanafanya vitu kiprofessional. Washakwambia huyu mtu ni halali, ni halali. Na inakuwa hivyo hivyo. Nakupa mfano wa Morrison. Morrison mpaka uongozi wa Yanga kama ni mchezaji halali wa Yanga. Lakini mwisho wa siku walishindwa. Waliwakishia na Yanga mpaka wakaja TFF pale wana Yanga. Mwisho wa siku akadondoka dondokea pua, mchezaji akacheza Simba. Kwa hiyo sishangai haya ambayo Yanga wanafanya, kuwalazimisha watu waelewe kwamba Kagoma ni mchezaji wa Yanga. Na, yani nakupa sababu mbili kuu. Ya kwanza ndio hiyo kwamba TFF hawawezi wakaidhinisha mchezaji kucheza kama ana makando makando na timu anakotokea. Hiyo haijawahi kutokea. Lazima wakupe leseni ya kuhakikisha kwamba wewe uko vizuri na klabu yako. Wanakuambia sawa, ruhusa kucheza klabu unataka kucheza. Ndio maana kwa Lawi wanakuambia tulia kwanza. Kwa Lawi mambo hayajakaa sawa. Na sio huyo tu, hata swala la Awesu Awesu ni kwa hivyo hivyo. Umeona bwana? Mwisho wa siku akwambia tayari cheza. Kabla hapo Awesu Awesu anambia uongozi wa Simba wanasema msimtumie nani? Awesu Awesu mpaka mmalizane nao. Baada ya kumalizana na Awesu Awesu wakatoa baraka zao, Awesu akacheza Simba. Hata kwa kina Kijiri ndio hivyo hivyo. Hata kwa Mashaka, hata kwa Hamza iko hivyo hivyo.
Lakini kwa nini Simba Sports Club hii yote inatokea kwenu?
Ni timu kubwa. Yaani ukisikia timu kubwa, timu namba 7 kwa ubora Afrika ni Simba. Ni lazima Yanga ahangaike. Mfano, umeona mtu kama Chama. Yanga wamehangaika karibu miaka 4 kutafuta Chama.
Juzi tumemtumia vya kutosha, tumemruhusu nenda. Wakaenda kwa Bareke ambaye ametumia Simba. Wana imani kwamba ukichukua mchezaji Simba utafanikiwa. Je, mimi nikuulize, hii miaka 4 5 kwa mchezaji gani ambaye ametoka Yanga akaja Simba? Ile ni Simba kutoka Simba kwenda Yanga. Ni kwa nini? Hii timu ni timu kubwa Afrika. Hivi nikwambia timu kubwa nyinyi kwa Tanzania muelewe. Mimi naye safiri nje ya nchi ndio utajua kwamba Simba ni timu kubwa, sio ni timu kubwa. Jana wameshuka pale Tripoli. Waandishi wa habari wanakuambia hivi, timu yetu ya Libya inaenda kucheza timu bora Afrika. Yaani iko kwenye 10 bora, yaani timu 10 bora Afrika. Simba imo. Tena ni ya 7.